Yangu nalimwita Bwana, naye Bwana akanitikia, akanyosha mkono wake akaniokoa, akanitoa kwenye shimo la mauti. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naye Bwana akanitikia, akanyosha mkono wake akaniokoa, akanitoa kwenye shimo la mauti. Yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye msaada wetu. Tunapomwita aitika Bwana wetu. Nimemuona mwanaume, nimemuona, nimemuona, nimemuona Baba, nimemuona. Nilipomwita aliitika, nimemuona, nimemuona Bwana, nimemuona. Awezaye kuponya ni yeye, awezaye kufungua ni yeye, faraja ya wanyonge ni yeye, ni yeye. Tunamwinua mwenye uweza wote, yeye anastahili kuinuliwa. Ukimwita anaitika haraka, hachelewi wala hawai, anajibu kwa wakati wake. Usichoke kumwita Bwana, ataitika leo, maana yeye ni Bwana wa mabwana, hashindwi na neno lolote. Unaweza kuwapa tasa watoto ni wewe Baba. Unafungua matumbo kwa kushindikana wewe Baba wewe. Acha nikushangilie wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Baba. Ni wewe unaweza kujibu maombi yetu Baba. Yeah. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yesu, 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 Yesu. Yeah. Hakuna kama wewe. Tumekuomba umeshuka Baba, tumekuomba umejibu Baba. Yeah. Acha tukuadhimishe wewe, unastahili wewe Baba. Acha tukuabudu, unastahili wewe. Tumekuona tulipokuita Bwana, ulinyosha mkono wako ukatuokoa. Tumekuona tulipokuomba Yesu, wewe umejibu maombi yetu. Ni wewe, ni
This year,
Akaambia, waambie watu wangu wasimame kwenye nafasi zao
he said to me, tell your people to stand in their position that I gave to them.
nilizowapa. Wasimame kwenye nafasi zao,
They should stand in the position I gave to them.
katika zile nafasi nilizowapa,
In the position I gave to them, for them to possess.
ili waweze kumiliki. Kama imefika wakati wa nafasi ya kutoa, wacha watoe.
If it's a time to give, let them give.
Fika nafasi ya kuimba, waimbe.
If it is time to sing, let them sing.
Ikiwa nafasi ya kwenda kushuhudia, washuhudie.
When it's to testify, testify.
Wakae kwenye nafasi zao
Let them stick to their position for them to possess.
ili wamiliki. Nimeruhusu.
I have permitted.
Huu ni mwaka wao wa kusimama kwenye nafasi.
This is their year to stand in their position.
Wasimame kunako nafasi yao.
To stand in their position.
Akasema, kumbuka
He said, remember
Petro alisema nini?
what Peter said.
Aliniuliza nini?
What did he ask me?
In Mark chapter 2, 10,
Katika Marko 10,
28 to 30.
kitabu cha Marko 10, 28 mpaka 30. Anasema ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na sema nyumba, sema nyumba.
Say houses. Say houses. So anyone who have decided
Kwa hiyo yeyote aliyeamua
to lay their life for the kingdom's sake,
kutoa maisha yake kwa ajili ya ufalme,
prepare yourself for the house.
jiandae kuwa na nyumba.
I tell, prepare yourself for the house.
Nakwambia jiandae kuwa na nyumba.
Unajua mwanzo sikuelewa, mwanzo sikuelewa.
At first I never understood, but I came to understand that these things are possible.
Lakini nilikuja nikaelewa. Haya mambo yanawezekana kabisa. Nilikuwa chuoni,
I was in the college.
niko tuna t-shirt,
I had one t-shirt,
chupi moja, suruali moja, t-shirt moja, sina hata shuka.
one pant, one trouser, one t-shirt. I never had a shirt.
Nikataka kufata haya, inawezekana?
I desired to follow this. Is this possible?
Nikagundua kumbe inawezekana.
I discovered it's possible.
Wakati mambo yamegoma,
While things are stuck on you,
nikapewa wamama
I was given women.
wananitunza mimi.
They looked after me.
Yaani wanachoma ndizi, wanakanga, wanatengeneza na chai, alafu wanatuma mtu aje chuoni pale. Ananiambia wewe muite Mwingira. Nikienda pale wananiambia, hey, nimekutengenezea chakula ule alafu rudi.
They roast some bananas and tea. They call someone,
Yaani vitu vya namna hii. Yaani wamama watu wazima, wabibi.
some elder ladies, some grandmothers.
Mungu atakuandalia wabibi,
God will prepare some grandmothers.
atakuandalia vijana,
He'll prepare youth.
atakuandalia wadada watakao kuzunguka.
He'll prepare ladies who will surround you
Haleluya. Ili mradi tu neno litimie.
as long as the word to be fulfilled.
Yanakuingia.
You understand?
Lakini akaendelea
He continued.
pale, amesema watu,
There he said, people,
lakini kuna neno moja pale hajaliweka.
there is one thing he's not put there.
Hajaweka baba.
He has not put father.
Hello. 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 Anasema mtapata mama, ndugu wa kike na wa kiume, si ndio?
You say you'll get a mother, male and female relatives, and children you are given.
Na nani? Na watoto umepewa. Pale hajaandika mume wala mke.
He has not written husband or wife.
Mwangalie mwenzio usoni.
Look at your neighbor on the face.
Hapa tuone mke wala mume.
Tell your neighbor, we don't see husband or wife.
Maana mke na mume ni mapenzi yako wewe, unataka yupi?
Because husband and wife, it's your will. What do you want?
Tuko pamoja? Yaani wewe ndio utaamua.
Are we together? You are the one to decide.
Unataka kuolewa, anakupa.
You want to get married? He gives to you.
Hutaki, hakupi.
You don't want, he doesn't give you.
Lakini nyumba ni lazima nakupa.
But house is a must for him to give you.
Watu wa kukuzunguka, wa kukupetipeti ni lazima akupe.
People to surround you, people to pet you, it's a must for him to give you.
Haleluya. Sema amina.
Say amen.
Halafu baba Baba hajakupa baba.
And then, He has not given you a father.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu umepewa.
Because you are given.
Already you have a father.
Tayari unaye baba.
Sijui kama yanakuingia.
I don't know whether you understand.
You have already got the father.
Tayari unaye baba.
Kwa hiyo huhitaji kulia.
So you don't need to cry.
I'm here to represent the heavenly Father.
Niko hapa kumwakilisha baba wa mbinguni.
So you have already.
Tayari baba unaye.
Mwambie jirani yako tayari ninaye.
Tell your neighbor, already I have.
Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo umetangaziwa kuwa na nini?
You've been told to have what?
Nyumba,
Houses,
watu,
people,
ardhi, uzia na nini?
lands, persecutions, and what?
Uzima wa milele. Haya, twende tuhesabu.
Eternal life. Let us count.
Moja, nyumba. Yaani lazima uwe na mahali pa kukaa.
Houses. You must have a place to live.
Pa kwako.
Your own place.
Mahali ambapo hutasengenywa na mwenye nyumba.
A place where you'll not be gossiped by the landlord.
Haleluya. Haleluya. Utakuwa na kwako.
You'll have your own home.
Nina uhakika mwaka huu kuna watu wanaenda kupata kiwanja na kujenga mwaka huu.
I'm sure this year some people are going to get land and build houses.
Alafu uje utangaze nimejenga.
And you come to announce, I have built a house.
Na ninataka watu ambao watapata kiwanja wajenge, wamalize, anunue kingine, aanze kujenga na kumaliza. Yaani kwa mwaka mmoja anajenga mbili. Sema amina.
I want people who will get land and build more than 2 houses in a year.
Hata kama hawataki itakuwa.
Even if they don't want it, shall come to pass.
Kuna wengine wakajenga viwanda, kuna wengine wakajenga makampuni.
Others to build industries, others to build companies.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Wengine wakajenga mashule, mahospitali, mahoteli, na ndivyo itakavyokuwa.
Others to build house, hospitals, hotels, and that's how it shall be.
Mmoja wapo ni wewe.
One of them is you.
Sema amina.
Say amen.
Kwetu tunaanza nyumba, sema nyumba,
So we start, say house.
watu,
People.
tuko pamoja.
Are we together?
Tatu, ardhi.
Lands.
Nne, uzia.
Persecutions. Fourth.
Cha mwisho,
Finally,
uzima wa milele.
eternal life.
Sasa ndo muelewe vizuri.
Now understand well.
Ukikwama, yani haya mengine unaweza kupata, lakini ukikwama kwenye kujaribiwa
You can get the rest. But when you fail on being tested,
unaweza ukakosa hata uzima wa milele.
you can even miss eternal life.
Lakini Mungu amesema utapata na uzima wa milele.
But God has said you will gain eternal life.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hutakwepa kusengenywa.
So in other words, you cannot miss to be gossiped about.
Mwambie jirani yako, ulikuwa usengenywe, safari wanaenda kukusengenya.
Tell your neighbor, you've never been gossiped about. This time round, you're going to be gossiped.
Si upende kusengenywa?
You don't like to be gossiped about. They will gossip about you.
Watakusengenya safari. Ukisema ujifungie chumbani watasema, kakwama, amefilisika sasa hivi, ndio maana anajifungia ndani.
If you lock yourself in the house, they will still backbite you.
Ukitembea utake kuongea, anasema yamemsibu, ana mengi huko moyoni.
When you walk, you don't want to speak, they say, he has too much in the heart.
Hakuna watakaloshindwa kukusema nalo.
They can never fail to backbite you.
Waseme watakachosema, wafanye watakachofanya, tembea kwenye mraba wako.
Whatever they say, whatever they do,
Haleluya.
walk in your lane.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
I say, blessed be the name of the Lord.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
I say, blessed be the name of the Lord.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
I say, blessed be the name of the Lord.